Sura ile ya 30 mstari ule wa 15. Biblia pale imesema mruba ni kama sasa mwanga nimesikia kidogo. Yani hebu nisomee mstari ule wa 15
Neno la Mungu linasema,
mpaka 16.
Muruba anao binti wawili waliao nipe nipe.
Ndiyo, ndiyo,
Kuna vitu vitatu visivyoshiba kamwe, naamu vinne visivyosema basi.
Ndiyo,
16. Kuzimu na tumbo lisilozaa, nchi isiyoshiba maji, na moto usiosema basi.
Basi Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Kristo wewe uishie milele yote. Tuna sababu za asante kwa neema ya kibali chako hiki cha asubuhi na mchana wa leo. Tunayo asante kwako kwa kuiona hii nuru na kutupa neema ya kufika kuwapo kwa madhabahu hii. Karibu tupate huduma kwako, ukatuhudumie sawa sawa na haja ya kila mmoja mmoja ambao watazama nia ya ndani ya moyo wake, na ukaseme naye kwa kusudi la lengo lako, kwamba lipo lipi anahitaji, lipo lipi atendewe, lipo lipi ajibiwe. Yote yako katika wewe Bwana, nami na imani unaweza kupitia yote. Amen. Haleluya! Hebu mshangilie Yesu wetu kwa makofi mengi sana. Ukisoma pale kwenye Mithali utaona ule mstari wa kwanza, nani mwandishi aliyeandika maneno haya ambaye amemtolea mdudu huyu. Huyu mdudu ni mdudu ambaye yupo anakaa kama kwenye maji maji, anakaa kwenye maji maji, ni mdudu fulani, yupo kama yule mdudu anayekaa mahali pa vitu vilivyoozaoza, ndiye anayenena mfano, anayetolewa kwa mfano huu kwamba yeye anasema nipe nipe tu. Anao watoto wawili anaosema nipe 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 nipe. Yeye kazi yake ni kusema nipe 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 nipe. Amesema yeye huyo hashibi. Haleluya! Yeye huwa huyo hashibi, wala hata siku moja hatosema nimeshiba. Amesema ya kwanza ni kuzimu. Kuzimu, hata kama tungesema tumiminike wote tukafukiwe, hatosema nimeshiba. Lakini anasema pia tumbo, tumbo kila siku nipe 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 nipe, lakini haliwezi kushiba kila siku. Sisi wote ni walaji. Hata siku moja hajasema tayari hapa imetosheka. Anasema lakini ardhi inayokunywaga maji, hata kama ungelimwaga maji juu ya hii ardhi siku zote haiwezi kushiba. Haleluya, haleluya, haleluya! Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni mfano wa mdudu ambaye Biblia imemnena. Sasa tunaenda kuja kuona namna ambavyo mwanadamu anastahili sasa ayajue na afahamu kwamba anataka aishije. Kitabu cha Mathayo sura 21 mstari wa 44. Mathayo ile 21 mstari wa 44.
Mathayo 21 mstari wa 44, neno la Mungu linasema, naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki.
Barikiwe sana. Ndiyo.
45. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake walitambua ya kuwa anawanenea wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Nao walipotafuta kumkamata.